Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Tumekula breakfast kweli? Habari ya asubuhi. Nyoosha mkono wako kama umewahi kupika. Okay. Nyoosha mkono wako kama umewahi kupika chakula na mtoto wako. Okay. Nyoosha mkono wako kama unakumbuka mlo wako wa kwanza wa kupika. Nakumbuka mlo wangu wa kwanza wa kupika nilipokuwa miaka 14. Ilikuwa wakati wa likizo wa shule. Baba yangu alirudi kutoka kazini saa 6 mchana, wakati huo mama yangu alikuwa bado yupo kazini. Niliingia kwenye jikoni na nikaangalia kwenye fridge, alafu nilichagua mboga ambayo niliona. Niliziandaa na kuzipika. Nilivyomaliza nikamkaribisha baba yangu mezani kukula chakula. Na nikaona uso yake kuona kama ata react ama hata react. Na vile vile nilikuwa nasikia furaha mingi juu kwa sababu nimepika ya mara ya kwanza. Ukiniangalia sasa hivi, huwezi amini kwamba nilikuwa nachagua chakula sana. Mama yangu alikuwa na kukasirika kwa miaka mingi akisema nilimsumbua sana. Nilikuwa na kutoa mboga kuweka kando ya sahani. Ilinichukua muda mrefu kumaliza chakula changu. Na pia nikamshirikisha dada yangu kucheza wakati wa kula. Kweli nilimsumbua mama yangu. Kuna siku sikupenda kilichopikwa. Kwa hivyo nilifikiri sasa nitafanyaje? Hii chakula mimi sipendi. Na mama hatukuruhusu kutoka mezani hadi hiyo plate iwe empty. Kwa hivyo nilikichukua na kumlea mimea ya bustani. Nadhani sukuma wiki bustani ilikipenda chakula hicho zaidi. Lakini sikujua kwamba kuwa nitasoma lishe. Nimefanya kazi Kenya kwa miaka 3 kwenye sekta za umma na binafsi. Sasa nimejifunza mengi juu ya umuhimu wa chakula katika maisha yetu. Nimesoma mengi na nimeona kwamba tabia ya kula ya watoto inategemea wazazi wakaribishe ama washirikishe jikoni zaidi. Tafiti zinaonyesha kwamba kuna mapungufu kwenye masuala ya lishe ya watoto. Vyakula kama nyama, mayai, samaki, maziwa huwa havipo kwenye diet ya watoto kabisa. Vitu ambavyo ni umuhimu kwa ukuaji wao. Jinsi wazazi wanavyokaribisha chakula inasaidia kujenga tabia ya kula ya watoto. Ukweli ni mtoto wako atakuwa kubwa na atakuwa huru kufanya maamuzi yake juu ya lini, ni nini na kiasi gani ya chakula atakula. Kujengewa watoto wako uhusiano mzuri na chakula inategemea wazazi wakaribishe jikoni. Kuanzia miaka 2, mtoto wako anaweza kusaidia jikoni na vitu kama kuchambua mboga ya majani, kusukuma chapati, kutenga vyombo mezani na pia kuamua chakula cha jioni. Nimeona kuna wazazi wengine wameanza kuogopa kwa sababu mkiuliza mtoto wako akule nini, bila shaka utapata jibu kama chips mayai, mandazi, kuku yenye imekaangwa, right? Si ndio? Hapo tunaongelea kuwapa chaguo viwili ya vyakula vyenye afya. Vyakula vyenye afya ni kama chakula ama vyakula vyenye tunakulanga kawaida, mboga, sukuma, ugali, samaki, hizi marage, vitu kama hizi. So mpe chaguo viwili kwa mtoto wako wakati wa kuamua chakula cha jioni. Kwa mfano, mlize mtoto, sasa unataka kuna wali, marage na mboga, ama kuna ugali, kuku na mboga.
Okay? Kwa kuongezea, waelezee watoto wako umuhimu wa chakula. Ndio, so that also wanaweza anza kujua hii chakula yenye tunakulanga inasaidia mwili yetu kufanya hii, hii na hii. Kwa mfano, hii ndizi ni tamu sana, ina sukari, inapatia nguvu kwa mwili, ama hii glasi ya maziwa ina kalsiamu yenye inasaidia meno na mifupa. Hii utengeneze ufahamu na waelewe umuhimu wa chakula kwa mwili yao. Kwa upande nyingine, kwa vyakula vyenye that are not healthy or nutritious, unaweza sema hii mandazi tunakulanga sana lakini na pia ni tamu, lakini haisaidii mwili yetu sana. Kwa hivyo tutakula mara chache tu. Watoto wenu wanaanza kuchagua chakula kutoka umri mdogo. Inaweza chukua majaribio mengi kwa mtoto wako kuanza kupenda chakula kipya. Kwa hivyo msikate tamaa. Mpe kiasi kidogo kwa majaribio yenye ya kufurahisha. Kwa mfano, unaweza kata matunda kwa maumbo tofauti na isikuwe complicated sana. Just cut into shapes like squares, circles, round, all that. Alafu sahani iwe ya kupendeza kama hii, right? Pia unaweza chagua mboga za rangi, iwe sahani iwe ya kupendeza na kuvutia. Pia unaweza ongeza viungo kama ndimu ama kitunguu saumu kwa kubadilisha ladha ya chakula kama dagaa ama mboga ya majani. Vitu hizi vyakula venye watoto hawapendi sana. Inasaidia. Tuchukulie ndama anapozaliwa. Mama yake husogeze miguu ndio ndama aanze kusimama na kutembea na kukimbia. Lakini mama hamwambii wakati wa kusimama, kutembea ama kukimbia. Hii inaonyesha mawasiliano bila maneno na mama akimlea mtoto. Ukiwa na bustani ndogo, unaweza kupanda matunda au mboga ndio watoto waanze kujua chakula kinatoka wapi. Watoto wenu wakizaliwa wanaanza kulia wakati wako hungry, sorry, I forgot the word. Wakiwa na njaa, thank you. Wakiwa na njaa. Na husogeze mdomo wakishiba. Kwa hivyo, kwa nini hatuendelei na hii mawasiliano wakianza kuongea? Kama mtoto, sikuthamini chakula kwa sababu sikuelewa umuhimu wake kwa mwili yangu. Na hapo nilipo, ninaongea na nyinyi kama mtaalamu wa chakula. Kwa hivyo, inawezekana na wewe na kwa watoto wako. Asanteni sana.